Gana Sarkozy.
Mesia
Hey.
Mokano na yo esalema ose yozali.
Nipe kwaya. Mambo simple simple. Mzee wa kazi. Hey. Twakusifu usiku na mchana, yafanyike kote duniani. Hey.
Na kuishi kwangu ni wewe, kulala kwangu ni wewe, kuvaa kwangu ni wewe Baba.
Hey. Kwako Baba nakupa sifa
Maisha yangu ni wewe Baba, ni wewe, uzima wangu ni wewe Yawe.
kabisa, niongoze. Hey.
Hata kama sina pesa, hata kama sina mali, hata kama sina, kwa mapenzi najua utatenda.
Aha. Yes. Najua utatenda Baba, nakusifu kabisa usiku na mchana, uzima ni kwako Baba.
Maisha yangu ni wewe Baba, ni wewe, uzima wangu ni wewe Yawe. Eozali.
Asante sana. Aha. E Bwana, niongoze mie
Naam, jambo msikilizaji popote ulipo, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametupa. Habari za asubuhi, karibu ndani ya Rauka Show, Rauka na Kirui,
duniani.
ndani ya Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Sarkozy.
Kibao chake Daddy Owen ambayo umetufikisha mwendo wa saa 11 dakika 53. Karibu msikilizaji ndani ya Bedsiter FM, Rauka na Kirui. Endelea kurauka nami ukituambia je, umeamka siku ya leo asubuhi? Umeamka kwenda kazini, umeamka kwenda shuleni, umeamka kufanya shughuli zako au nini? Lakini kabla ya yoyote ni vyema tumjulishe Mwenyezi Mungu na tumshukuru kwa kutupa hata asubuhi hii na tuweze kumjulisha kwa maombi.
Mwamba we imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na
Tuamini na tuombe msikilizaji. Tuamini na tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, Bwana, tunakuja mbele zako wakati kama huu Bwana, asubuhi njema ambayo Bwana umetupa siku ya leo. Bwana, imegharimu neema yako Bwana, maana wewe ndiye Bwana wa mabwana. O Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, leta Bwana hata maazimio yetu mbele yako Bwana, uweze hata Bwana kubariki, uweze Bwana tuonekanie Bwana, tuongoze Bwana katika kila jambo ambalo tunafanya Bwana, maana Bwana wewe ndiye mwongozi Bwana, wewe ndiye unayefanya kila jambo Bwana. O Bwana, tumekuja mbele zako Bwana, kama hata wadhamini wa hapa Bedsiter FM, hata wasikilizaji Bwana, wakabidhi mbele zako Bwana, uweze kuwabariki Bwana uweze hata kushikilia mitambo hii Bwana, aweze kufanya hata Bwana hata kueneza hata injili yako Bwana. Maana tunaomba Bwana kwamba uende nasi mpaka mwisho katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amina.
Hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa.
Kuokoa.
Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii nikilia.
Msikilizaji, leo tuna mada yetu ya Hope for Christ. Je, msikilizaji, unaelewa nini ukisema Hope for Christ ama matumaini katika Kristo? Je, una matumaini katika Kristo? Je, msikilizaji, je, una matumaini katika jambo lolote ambayo labda ungeweza kufanya, ama tuambie umekuwaje katika safari yako ya hata ya utakatifu? Je, una matumaini? Unajua hapo jana tuliongelea imani, na imani na matumaini ni kitu ambavyo vinaendana pamoja. Ukiunganisha imani na tumaini, hapo ndipo unapata ya kwamba unakuwa katika hata njia zako za kuishi katika Kristo. Na msikilizaji, leo tunaangazia hadithi ya Ayubu. Natumai tumesikiza kuhusu Ayubu katika makanisa yetu, hata pale tulipokuwa pale Sunday school tukiwa wadogo, elezwa hadithi ya Ayubu ambayo inaonyesha matumaini kwa upana. Ayubu ni mojawapo wa wale watu katika Biblia ambao walidhihirisha matumaini, ambao walitumainia Bwana zaidi. Maana kila siku tunaomba tukisema tuendelee kumtumainia Bwana hadi pale atakapokuja chukua. Kwa hivyo Ayubu alikuwa ni mtu mwadilifu sana na mwenye kumcha Mungu. Ayubu tunaambiwa ya kwamba aliishi katika nchi ya Usi, the land of Uz. Na yule Ayubu alikuwa tajiri sana. Alikuwa tajiri wa mifugo, alikuwa na watoto wengi, yani alikuwa anaishi maisha mazuri. Zaidi ya hayo yote,
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Ayubu alikuwa mwaminifu kwa Mungu na aliepuka uovu. Maana hapa duniani kuna uovu mwingi sana. Lakini Ayubu aliepuka sana uovu ule. Siku moja Shetani alimwambia Mungu kuwa Ayubu alimcha Mungu sababu ya baraka alizokuwa nazo. Sasa Mungu akamruhusu Shetani aweze kumjaribu yule Ayubu, lakini alimwambia nini? Nimekukataza usimuue. Yaani amjaribu tu lakini asimuue.
Bedsiter FM.
Yaani unaona ile mali yote yenye Ayubu alikuwa nazo, kaambiwa na Mungu, yaani shetani alipewa ile kibali na Mungu aweze kumjaribu Ayubu, lakini asimuue kwa sababu ana mali zake za dhamana, na alitaka kujua ya kweli iwapo Ayubu anamtumainia Mungu. Je, unaweza kubali kwa hiyo mali yako yote kujaribiwa na Mungu iwapo imani yako kweli ni ya kikamilifu katika Mungu? Na ndani ya muda mfupi Ayubu alipoteza zile mali zote. Baadaye akaathiriwa na vidonda mwilini, maumivu yalikuwa makali sana. Alikuwa anaketi juu ya majivu akijikunakuna. Ayubu aliteseka sana. Ayubu hata hakumlaumu Mungu. Alilia Mungu, akaomboleza, akauliza maswali. Lakini kwa yote aliendelea kumtumainia Mungu. Marafiki zake walimtoroka. Yaani hata wale watu wake wa karibu wote walikuwa wanamtembelea, lakini walikuwa wanamshutumu wakisema alikuwa ametenda dhambi. Hata mkeo alikuwa anasema, mbona usimwache Mungu wako ambaye hajaweza kuokoa? Lakini mwishowe Ayubu alizungumza na Mungu, akamkumbusha kwamba hekima na uwezo wa Mungu ni mkubwa kuliko ufahamu wa mwanadamu. Na kabla tuendelee na hadithi hiyo ya Ayubu, hebu tupate kusoma katika kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Hapo inasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. In English it says, there was a man in the land of Uz whose name was Job, and that man was perfect and upright, and no one that feared God and eschewed evil. Hapo kwa tusome katika verse 21. And he said, Naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Hiyo ni Ayubu anasema ya kwamba katika mambo akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi. Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Yaani hapo Ayubu hata hakujali ya kwamba ana mali hiyo yote na anafaa kujali, lakini alisema kuwa alikuja bure duniani na ataondoka bure duniani. Kwa hivyo natuambia kwamba mali yote tulizonazo si ya maana. Ya maana ni kuwa na Mungu ndani yako. Je, una matumaini katika Kristo? Msikilizaji, endelea kutegea Rauka Show ndani ya Bedsiter FM, Rauka na Kirui. Endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, Facebook, TikTok na hata YouTube. Tuko live at Bedsiter FM. Endelea kutufuatilia na takujuza mengi punde tutakaporudi.
Kwa yote aliyotenda, sitaacha kumsifu. Neema yake imetosha, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu. Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Anipae nguvu zake, sitaacha kumsifu. Nitembee njia yake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu. Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Unipa wokovu wake, sitaacha kumsifu. Kwa kunipa nguvu zake, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu. Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Ninaposafiri hapa, sitaacha kumsifu. Nitakapofika mbingu, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Safiri hapa, sitaacha kumsifu. Nitakapofika mbingu, sitaacha
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu aliye mkombozi. Na msikilizaji, ni kibao chake Daniel Sifuna, kwa yote aliyotenda sitaacha kumsifu Mungu. Ni kibao ambacho kimetufikisha mwendo wa saa 12 Na dakika 11. Endelea kutusikiza msikilizaji ndani ya Bedsiter FM, kituo kinachoaminika. Hii ni Rauka Show na Rauka na Kirui. Tuko live katika mitandao yote ya kijamii. Endelea kutufuatilia hata kutumia rafa. Tunaona katika mtandao wa Facebook. Msikilizaji Robert anasema anafuatilia kipindi, anasema good morning. Good morning Robert. Endelea kutufuatilia ambayo tunakujuza mengi. Na tulikuwa tunaendelea na hadithi ya Ayubu ambaye amedhihirisha matumaini katika Kristo, ambayo tunaelezwa katika kitabu cha Ayubu. Na katika kitabu cha Ayubu mlango wa 19, Biblia, mstari wa 21, 25 radhi, hapo ndipo tunapata ya kwamba Ayubu alisema, "For I know that my Redeemer lives, and he shall stand at last on the earth." Hebu tupate katika Kiswahili, tupate inasema nini. Asema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Huyu ni Ayubu asema kwamba mteteaji wake ambaye ni Mungu anaishi. Yaani huu ni uaminifu mkubwa katika Mungu. Hiyo ni kutumainia Mungu zaidi na zaidi. Hata iwapo una mali nyingi, iwapo una chochote kile, bali tutumainie Bwana. Kila kitu ambacho tunayo tumainie Bwana. Ayubu hata hakuona ile mali yote aliyokuwa nayo, lakini alizidi tu kaomba akisema, mimi nilikuja duniani bila, natarudi bila. Na hapo ndipo Mungu akaona kweli huyu ni mwaminio wa kweli. Je, wewe ni mwaminio wa kweli? Je, unaweza kukatumainia Mungu hata wakati ambapo uko chini zaidi, umejaribiwa mpaka hata wakati mwingine hujiwezi? Ayubu hakumlaumu Mungu. Alilia, akaomboleza, akauliza maswali, na mwishowe alishinda vita. Maana tuambiwa vita vyote si za kikwetu, bali ni za kuachia Mwenyezi Mungu. Ayubu alimtumainia Mungu, mwishowe akashinda. Na ile ujumbe ambayo hadithi hiyo inatuambia kwamba tumaini katika Mungu hata pale ambapo hautaelewa kinachotokea hapo mbeleni. Tumaini tu katika Mungu. Labda ningependa kusoma ujumbe wa Nabii William Marion Branham. Ambaye anasema ujumbe wa Believing God. Hapa alikuwa anaongea kuhusu Abrahamu ambaye nasema katika paragraph 154 inasema, "Now if your father Abraham, who you are a child of through Christ, considered not his own body when he was dead. What about yours, which is alive this morning? See what I mean? And that was before Christ came. That was before any atonement was made. That's before the great cloud of witnesses was gone, before the Holy Spirit came. And Abraham believed God, being not weak in faith, it considered not his own body. Do not consider your sickness. Consider what God has said about it. Inatuambia kwamba usijali mambo hayo yote, bali kitu na ambacho wafaa kujali ni ile Mungu amesema nini kuhusu jambo hilo. Je, umemuhusisha Mungu katika maombi? Je, Mungu amesikiza na amesema nini kuhusu jambo hilo? Naam, tutarejea hapo baada ya kibao chake Jemima Thiong'o.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maishani mwetu huenda sambamba na mipango ya Mungu. Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana baraka zake. Mafanikio maishani mwetu huenda sambamba na mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Kuzaliwa, malezi na elimu, sijivune, Mungu ndiye aliyepanga. Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza kwazo. Kuzaliwa, malezi na elimu, sijivune, Mungu ndiye aliyopanga.
Bedsiter FM, the voice of the jungle.
Alipanga upate hivi vyote ili ukaweze kumtukuza kwavyo. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango ya Mungu aipangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kuipangua mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu ni ya ajabu, mipango
Ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Na msikilizaji, ni saa 12 zimepita dakika 10, dakika 22 ndani ya Bedsiter FM, kituo cha Baraka ama The Voice of the Jungle, ambacho tuko tukihimizana ndani ya Rauka Show. Endelea msikilizaji kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii. Endelea kutuma rafa ukituambia hadithi yako hata ya matumaini ambao umeweza kutumainia Kristo. Tumesoma kuhusu hadithi ya Ayubu ambaye alimtumainia Bwana, na tuko harakati ya mwisho mwisho ya hadithi hiyo, ambapo nataka tusome katika kitabu cha ile ile tu ya Job chapter 42 verses 10 to 12, ambapo inasema, The Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. Then all his brothers, all his sisters, and all those who had been his acquaintances before came to him and ate food with him in his house. And they consoled him and comforted him for all the adversity that the Lord had brought upon him. Each gave him a piece of silver and each a ring of gold. Now the Lord blessed the latter days of Job more than his beginning, for he had 14,000 sheep, 6,000 camels, 1,000 yoke of oxen, and 1,000 female donkeys. Umesikiza kweli yale mali yote ambayo Ayubu alikuwa nazo. Kweli alikuwa mtu tajiri, alikuwa ni mtu anayejulikana sana, na aliweza kupoteza zile zote, lakini mwishowe Mungu aliweza kumrejeshea, na wale watu wote wake ambaye walikuwa wamewatoroka, watu wa jamii, jamaa zake ambao walikuwa wamemtoroka, wale watu wote ambao walimtoroka, marafiki, ndugu zake wote walirudi na hata wakaletea wakaleta yale naitwaje, yani wakaleta silver and gold, wakaleta tu zile gifts wakampa Ayubu. Kwa hivyo hiyo hadithi inatuambia kwamba watu wanaweza kutoroka wakati ambapo unayapitia mengi ambayo si mazuri, ila Bwana Mwenyezi Mungu hawezi kutoroka kamwe. Hata kama watu wamesema kwamba huyu naye amelemewa, huyu atakufa, huyu hatafika, lakini ukitumainia Bwana ataweza kukuokoa na ataweza kusimama nawe. Kwa hivyo jambo lolote ile, endelea kumtumainia Bwana, endelea kufanya tu yale ambayo unaweza, yani unaona hii ni kwa na manufaa ya Mungu, hii ni ya kusifu Mungu. Je, matumaini yako katika Kristo yakoje? Ambie msikilizaji, endelea kutumainia Bwana ambaye alituahidi ya kwamba siku moja atakuja kuchukua wale watakatifu kwenda pale nyumbani. Na sijui wapo msikilizaji, umejiandaa kivipi? Je, una matumaini katika Kristo? Je, imani yako imefika wapi? Je, umeokolewa? Ama uko tu ukingojea yale ambayo hayataweza kufanyika? Mambo yote ya kidunia tutayaacha hapa, kama alivyosema Ayubu. Ayubu alitembea katika njia ya utakatifu ambayo tunaambiwa kwamba hiyo inadhihirisha imani na tumaini katika Bwana. Tuendelee kumtumainia Bwana ambaye yani hadithi hii yote inatuonyesha kwamba ni Mungu anayepeana kila kitu. Na ni Mungu tena anaweza akazichukua wapo labda tumaini yako ako chini katika Kristo, ama imani yako imerudi chini. Wapo msikilizaji, imani yako, matumaini yako katika Kristo imerudi chini. Endelea kuomba, endelea kumtumainia Bwana. Zidi kuwa kama Ayubu ambaye hakujali kwamba atapoteza zile mali zote, hadi pale mkeo anamwambia, mbona usimwache yule Mungu wako? Mbona usimwache huyu Mungu wako ambaye hata hajakuokoa wakati ambapo unateseka? Sababu Ayubu, tukiwa hapa duniani tunaona kwamba wale matajiri ama watu wanao julikana sana wanapenda kuhusishwa na mambo mazuri mazuri, vitu kubwa kubwa, na sijui ingekuwa ni wewe, sijui ungependa kuhusishwa na yale yote ambayo Ayubu aliweza kupitia wakati alikuwa anajaribiwa. Kumbuka ya kwamba Mungu alimruhusu shetani amjaribu Ayubu aone imani yake imefika wapi katika Kristo. Msikilizaji, Mungu akisema ni yako, bila shaka ni yako. Na wakati mwingine unajaribiwa tu, si ati kwamba unaambiwa hili na hili imefanyika, labda tu Mungu anakujaribu. Lakini wakati ambapo unaona umefika mwisho, hapo ndipo wafaa kuomba zaidi, utumainia Bwana, kuwa na imani zaidi, tumainia Bwana,